Kama kawa kama dawa, karibu sana. Naitwa Jimmy Trainer. So leo tunaendelea nakupa mazoezi manne ambayo yatakufanya yakupe mabadiliko kwa haraka sana. Wakati mwingine naeleza kupata mabadiliko kwa haraka namaanisha nini? Namaanisha katika ufanyaji wako mazoezi, kama wewe una struggle kwenye changamoto yoyote, aidha kupungua, aidha lose your body fat au pia kutaka muscle, kuna mazoezi ambayo unaweza ukayafanya na ukayachanganya. Mazoezi yanakupa matokeo ya haraka sana, kwa maana kama kutaka kutone body, fanya haya mazoezi yatakupa matokeo ya haraka sana. Lakini pia kuna message nyingi sana napata kuhusiana na watu wanasema wao wanataka kutoa tumbo tu, hawataki kufanya mazoezi mengine. Sasa mimi nashindwa kukudanganya, sisi tutaweza kukudanganya kwamba fanya mazoezi ya mwili mzima, full body workout ni nzuri sana, itakupa matokeo ya haraka. Usichague mazoezi kwa maana ya kusema kwamba nafanya mazoezi ya tumbo tu kutopata matokeo. Fanya mazoezi ya full body yatakufanya ubadilike haraka sana. Mimi naitwa Jimmy Trainer. So nakuja kuonyesha mazoezi manne yatakupa faida kubwa sana kama una focus na haya mazoezi. Kumbuka kila zoezi fanya seti tatu tatu, kila zoezi utarudia mara tatu tatu. Kazi yangu ni moja tu, kutafuta mazoezi rahisi sana ambayo unayachakata yanakufanya wewe uyafanye kwa wakati na atakupa matokeo kwa haraka sana. Naitwa Jimmy Trainer. Mazoezi ni mengi sana, lakini fanya mazoezi sahihi yatakupa matokeo kwa haraka sana. So unafanya burpees, lunges, burpee lunges ni zoezi zuri sana kuhakikisha yanakupa matokeo haraka. Naitwa Jimmy Trainer. So fanya burpees yako hapa, fanya burpees, lakini pia unafanya walking, unafanya lunges. Karibu sana, naitwa Jimmy Trainer. So fanya burpees. Hili ni zoezi zuri sana kama unafanya kuhakikisha kabisa unatoa tumbo lako la chini, lakini pia unafanya lower body yako iko strong, lakini pia una tone vizuri sana, una lose your body fat. So hili ni zoezi zuri sana, hakikisha unafanya 15 time, unafanya burpees, lakini pia unafanya 15 time. One more time, mwisho. Oh yeah. So unarudia mara tatu. So zoezi la pili hakikisha unafanya jumping na kuonyesha jinsi gani unaweza kufanya jumping yako kwenye zoezi lako. Hakikisha basi kabisa unafanya upande huu na upande huu. Naitwa Jimmy tena, karibu sana. So kaa hapa. Let me show you how to do. Yes. And 10. So unafanya 15 time exercise number 2, unafanya 15 times. Kwa watu ambao kama una dumbbell ni nzuri sana kufanya zoezi lako namba tatu, kwa sababu hili linapunguza sana, ina tone lower body, lakini pia inapunguza nyama zako za pembeni. Let me show you. Nachukua kettlebell, nimechukua kettlebell. Hili zoezi zuri sana, kama utatumia kettlebell itakusaidia haraka sana kwenye upataji wako mabadiliko na matokeo kwenye mazoezi yako. So let's go, chukua kettlebell yako hapo, weka hivi. Yep, unafanya squat here side, 1 2 3. Kumbuka mguu wako ku twist upande wa kushoto na unakwenda kulia, unafanya 15 time, more down, straight to back. Perfect. Hii unafanya pia unafanya 10 reps. So kwa mazoezi haya wewe rudia seti zako tatu, kila zoezi unarudia mara tatu tatu, ndio inakuwa seti zako tatu. Lakini zoezi la mwisho kabisa unafanya tumbo, unafanya mountain climbing kwa ajili kisha kabisa unakaza misuli yako ya tumbo na kuhusikana kuliondoa kabisa tumbo lako la chini na kukaza misuli yako. Naitwa Jimmy tena. So let's go hapa.
Unapofanya zoezi hili, tazama mbele. Two. And out. So mazoezi haya ni best sana kwa wewe ambao unafikiria kufanya. Kwa hiyo hakikisha unafanya seti zako tatu, kila zoezi unarudia mara tatu tatu, itakupa matokeo ya haraka sana. Mazoezi haya ni manne, hakikisha kila zoezi moja unarudia mara tatu tatu. Mimi naitwa Jimmy Trainer, ukaribishe sana. See you next time. Bye bye. Thank you.